Karibu tena katika darasa la afya asilia, na leo tunaangalia changamoto ya miguu kuwaka moto na namna ambavyo unaweza ukatumia tangawizi pamoja na asali kuweza kuondokana na tatizo hili. Miguu kuwaka moto sio ugonjwa, bali ni dalili inayoashiria ya kwamba katika mwili wako kuna changamoto fulani fulani ambazo zinaendelea, na hapa unatakiwa uzifahamu sababu hizi mapema sana ili mradi uweze kuangalia namna sahihi ya kupata tiba. Miguu kuwaka moto ni kiashiria cha matatizo yafuatayo. Kwanza, ni tatizo ambalo linatokana na athari katika mfumo wa neva za mwisho, kwa maana ya peripheral nerve ending. Na kama kutakuwa kuna changamoto katika mfumo wako wa neva, huwa inapelekea tatizo linaitwa peripheral neuropathy. Hili linawaathiri watu wengi sana, hasa wale ambao wana umri mkubwa na uzito mkubwa. Kwa hiyo wale ambao wanene sana au umri wao upo miaka 45 plus huwa wanaathirika zaidi na peripheral neuropathy. Lakini sasa hivi hadi vijana wadogo wanapata changamoto hii ya mfumo wa neva za mwisho. Kwa hiyo unapata changamoto au dalili ya kupata hali ya miguu kuwaka moto kiasi kwamba kama unakanyaga kitu cha moto au unaunguzwa hivi, na wakati mwingine inaambatana na maumivu makali ya mifupa katika maeneo hayo. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni hiyo, lakini sababu ya pili ni changamoto au tatizo la sukari. Ni dalili ya ugonjwa wa kisukari. Kama miguu inawaka moto, basi nenda kapime ugonjwa wa sukari, kapime sukari kuangalia kama kiwango kiko sawa au la. Wale ambao wana changamoto ya kisukari basi huwa wanapata tatizo hili la miguu kuweza kuwaka moto. Lakini dalili nyingine ya miguu kuwaka moto au sababu nyingine ni ugonjwa wa HIV, kwa maana ya virusi vinavyosababisha ukosefu wa kinga mwilini. Pindi ambapo mwathirika wa virusi hivi vitakuwa vimemtafuna muda mrefu, na kama hatawahi kutumia kinga za kuweza kufubaza virusi hivi, basi huweza kupata hali hii ya miguu kuwaka moto. Kwa hiyo inakuwa ni sehemu ya dalili yake. Lakini sababu nyingine tumesema hapo, umri mkubwa. Umri unapokuwa mkubwa, basi mifupa yako inakuwa na hitilafu fulani katika utendaji kazi wake, na inakosa ule uteute sahihi ambao inaiwezesha iweze kuwa imara. Kukosekana kwa uteute huu ndiko kunapopelekea misuli ya maeneo hayo iweze kukaza na wewe kuhisi maumivu makali ya aina ya kuwaka moto, au kama vile unachomwa na kitu fulani katika miguu yako. Kwa hiyo ni aging pia ni inasababisha hali hii. Lakini sababu nyingine ni mimba kwa wajawazito. Kama mama mjamzito unapata hali ya miguu kuuma na kuwaka moto, wakati mwingine ni dalili ya kawaida kutokana na kuongezeka kiwango cha uzito kadri ambavyo mimba inakuwa na kuendelea kukuza mtoto wako tumboni. Kwa hiyo haya ni miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea uweze kupata tatizo hili. Sasa tunapoyajua mambo haya, kabla haujaangazia tiba, lazima kwanza uangazie sababu ambayo inapelekea uweze kupata tatizo hili. Lakini leo katika tiba asilia nakuletea maajabu ya tangawizi pamoja na asali, jinsi ambavyo vinaweza vikatumika kukusaidia uweze kuondokana na changamoto hii. Tangawizi ina compound moja inaitwa gingerol compound. Compound hii ina act kama antioxidant, pia ni anti-inflammatory. Kwa uwezo huo na kwa faida hizo na kwa sifa hizo mbili, basi tangawizi inasaidia moja kwa moja kwanza kurahisisha damu iweze kusambaa vizuri katika mwili wako. Wakati mwingine tunapata matatizo haya kwa sababu damu hazifiki katika sehemu husika, hasa kwa wale ambao wana tatizo la peripheral neuropathy. Maana yake usambaaji wa damu katika sehemu zote za mwili unakuwa ni hafifu. Kwa unapotumia tangawizi, ile compound ya gingerol huwa inasaidia katika kuweka sawa hilo, Na hivyo kuondoa changamoto hii ya maumivu ya miguu kuhisi kuwaka moto. Jinsi ya kutumia ni rahisi. Hakikisha unatengeneza unga wa tangawizi, aidha wewe mwenyewe au kwa kununua. Kwa nini unga? Kwa sababu utaenda kwa vipimo. Ukichukua hii mbichi ni kazi sana kukadiria, kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukakosa zile nutrient sahihi ambazo zinahitajika kwa ajili ya kuweza kutatua tatizo. Kwa hiyo chukua, chemsha maji, I mean nusu lita au lita moja, then weka mle kijiko kimoja cha chai cha unga wa tangawizi, na kama una unga wa majani ya mlonge changanya nayo nusu kijiko humo, alafu acha ichemke kwa muda mrefu kidogo, wala nusu saa hivi, na ibadilike rangi. Baada ya hapo chuja, weka katika kikombe cha chai, kisha weka humo vijiko viwili vya asali, koroga vizuri. Huo unatumia kunywa asubuhi na usiku, ile mida ya kwenda kulala. Hii ni tiba nzuri sana ambayo itakusaidia kuweza kuondokana na matatizo haya ya maumivu ya namna hiyo. Lakini pia nitoe angalizo kwamba tiba hii inaweza ikawa inatibu au kutuliza. Kama una tatizo la sukari, lazima utibu sukari kwanza, na kama una tatizo la peripheral neuropathy, lazima tutibu hizo neva kwanza, ndipo hizi tiba zingine zifanye kazi. Ndio maana kuna wengine unajikuta unatumia dawa fulani haiponi. Kwa nini? Kwa sababu kitu kinachosababisha uweze kupata changamoto hiyo bado kipo ndani ya mwili wako. Kwa hiyo ni nzuri kabla haujatumia hizi tiba, ona wataalamu ambao wanahusika na haya mambo. Nitafute WhatsApp, namba zangu ziko hapo, then tutahojiana kujua nini sababu. Shida ikijulikana sababu ni hii, kabla kwenda kuendea tiba tutaanza sababu kwanza kuitibu, kisha tunaenda katika tiba hii kwamba kwa kulingana na sababu yako tumia katika mfumo huu na dozi yako iwe siku kadhaa, na formula ya ulaji wako na diet kwa ujumla iwe katika misingi hii. Hii kwa ujumla wake ndio itakupatia tiba sahihi na kufanya tatizo lisijirudie. Nje hapo utakuwa ni sawa tu na mtu ambaye anauma malaria akameza panado. Haitibu, lakini inatuliza leo, kesho tatizo linarudi tena. Utakunywa tena vile vile, inakuwa hauondoi tatizo bali unatuliza kwa muda. Kwa hiyo ili utibu tatizo, maana yake lazima ujue mzizi wa tatizo husika, shida ni nini, sababu yake ni ipi, ndipo utatengeneza formula ya tiba kwa changamoto hiyo. Kwa maelekezo hayo, asante sana kwa kunisikiliza, na msisahau kusubscribe katika chaneli hii ili wa kwanza kuweza kupata makala zangu. Na wewe ambaye una changamoto yoyote ya kiafya, tafuta WhatsApp kwa namba hizo, utapewa utaratibu ili mradi uweze kupata huduma. Asanteni na niwatakie wakati mwema.